Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri yanayoenda kwa ujumbe wa siku za mwisho, na tunaendelea kuangalia mpango mkakati wa kuzimu. Tukasema mpango ambao tunajifunza ni wa kuzimu kuinua manabii wa uongo wengi ili kuwapoteza watu wengi. Watu wengi sasa hivi wako kwenye makundi makundi chini ya manabii. Wengine mnaona katika nchi mbalimbali wanaishia kufanya makufuru, lakini kabla huwe ni ngumu sana kuweza kugundua, na imekuwa fashion sasa hivi. Watu wengi wanapenda kusema ninaabudu kwa nabii fulani, mimi ni mshirika wa nabii fulani, hali hawajui ikiwa ni nabii wa kweli au ni wa kuzimu. Sasa tumesema ili kuondoa mikanganyiko, na tulisema katika Agano la Kale wenzetu ilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu wakati wa Yeremia yamkini katika eneo kubwa au katika eneo lote yuko peke yake. Kwa hiyo akiwa yeye manake yuko yeye, kwa hiyo ni rahisi sana. Lakini tofauti na wakati wa sasa, shetani ameleta hao manabii wengi na amewamwaga mitaani wengi kila kona, ili kila mmoja apate kumsazia fungu la watu. Unaona sasa hivi watu hata mikoani wanashika sana imani za manabii. Tukatai huduma ya unabii ipo, lakini nazungumza hawa manabii wa uongo. Kwa hiyo watu wamekuwa watumwa maeneo maeneo, wakifikiria kwamba wako katika njia ya uzima, ila tu kwa sababu ya sifa, niko chini ya nabii. Na katika somo letu toka tumeanza, tumezidi kusii sana ulimwengu. Ni kweli huduma ya unabii ipo na manabii wa kweli wapo, lakini sio kwa idadi ya utitiri ambao ulioko duniani kwa sasa. Kinachoendelea kwa sasa, shetani alipoona hii huduma inapendwa na wengi, akaamua kutengeneza manabii wake wengi na amewaleta duniani. Tukasema kama vile unavyoona vitu feki ni vingi kuliko vitu halisi, basi ndivyo ilivyo hata kwenye upande wa karama, ndivyo ilivyo kwenye upande fani zote. Shetani amewekeza kwenye fani zote. Kwa hiyo tunakusii sana uwe mwangalifu sana. Sije ukaangalia video ukasema kwa kuwa mimi niko kwa nabii fulani mmoja akaniambia mimi sina haja kwa sababu tayari mimi niko kwa nabii. Lakini yule nabii anasema si ametushonea hizi suruali unazoziona ndio suruali zetu tunazoimbia kwaya kanisani. Nabii huyo mavazi yake naona katika mauno kama vile wako disco ile ya Ibilisi. Kwa hiyo kwa ujanja sana, au wakati mwingine yamkini hajui, kama tulivyosema kuna aina mbili za manabii wa uongo, wale ambao wana maagano kabisa na kuzimu, kwa hiyo wanajijua kabisa. Lakini na kundi la pili, wale ambao ni manabii wa uongo vipofu, ambao hawajui kama ni manabii wa uongo, ila shetani alivyowatokea, aliwatokea kwa kuvaa sura ya Mungu, akaigiza hata sauti ya Mungu kama anawaita kwenye huduma, akafanya kila kitu kiasi kwamba hadi sasa hawajui kwamba wanamtumikia shetani, hawajui kwamba wanapoingia kwenye maombi anayewajibu maombi yao ni shetani, hawajui. Kwa hiyo wao utawatambua wewe kwa matunda yao kama Bwana Yesu alivyosema. Kwa hiyo Biblia inasema nabii humtii nabii. Ni nabii aliyesema, Nabii Musa anatuambia mwanamke hapaswi kuvaa mavazi ya mpasao mwanaume. Kwa hiyo leo haiwezekani nabii akakushonea akaleta sare ya suruali, hata kama ni ya suti. Tuliambia ni suruali ni suruali, hata kama iwe ya suti. Kwa hizo ni ishara. Kwa hiyo tumejifunza dalili nyingi, tabia nyingi za kuweza kuwajua manabii wa uongo. Kwa hiyo sio lazima uzione zote kwa mtu mmoja, la hasha. Mwingine anapewa kama walivyo huko duniani, wanapoenda wale wanaotafuta umaarufu wanapoenda kwa shetani, mwingine shetani, kila mmoja anampa agano lake, kila mmoja anampa alama yake. Mwingine anamwambia wewe nenda kaanzishe kunyoa nywele, acha tuta katikati ya kichwa chako. Wajinga wengi watakapokuona kwenye TV wataiga. Mwingine nenda kapeleke suruali zinaitwa suruali zile za kutobolewa magoti. Kwa kila mmoja analetwa duniani, kama ni mwanamuziki, si ni mchezaji au mtu maarufu kwa namna yoyote ile, analetwa duniani na agano. Mwingine ishara tu, kifunga goli tunaona anaziba jicho. Mwingine anapopiga picha labda anaweka ishara ili watu wajinga wengi waige, kwa sababu hizo kila Biblia inasema hakuna sauti isiyo na maana duniani. Vivyo hivyo hakuna alama isiyo na maana.
Kwa hiyo usione tu mtu fulani eti amezuka na sasa hivi utaona mwingine anakuja na vimidoli, mavazi mengi sasa hivi ana midoli, ukafikiri ni kitu cha kawaida. La hasha, hakuna kilichokosewa. Hakuna kilichokosewa. Wewe jaribu kampuni moja, labda wameandika jina la kampuni yao kwa herufi, wamechanganya herufi kubwa na ndogo, wewe kawaandikie herufi zote ziwe kubwa, wanaambia hii sio nembo yetu. Hakuna kilichokosewa. Wewe unaweza kufikiri wamekosea, wamechanganya herufi kubwa na ndogo, ndio nembo, hakuna kilichokosewa. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kuweka wazi tabia na ishara na alama mbalimbali au matendo mbalimbali ambayo kuyaona kwa mtu yeyote anayejiita mtumishi wa Mungu, basi ujue huyo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo wa kuelewa elewa, lakini wale wa kushupaza shingo, jehanamu lazima iwe na watu na mbingu lazima iwe na watu, hata kama ni wachache. Kwa hiyo tuko duniani kuamua wapi tunataka tuende baada ya kutoka katika huu mwili. Kwa hiyo na mimi tunasaidiana hapa. Mwenye maarifa kidogo anampa mwenzake maarifa, wakati anaendelea kujifunza, ili siku moja tuweze kuimba ule wimbo wa washindi kwa pamoja. Kwa hiyo usishupaze shingo, usifikiri umefika. Mungu alimwambia Musa nini mkononi? Akasema ni fimbo. Akamwambia ibwage chini. Alipoibwaga chini akagundua ni kumbe ni nyoka. Mungu anataka kutuonesha wakati fulani kuna vitu tunazo tukawa tunaviamini sana, tunavitegemea, tukaona ni uzima wetu, tumeona tumefanikisha, kumbe ni vitu ambavyo yamkini ni hatari kwa maisha yetu. Ndio maana akamwambia Musa ibwage chini fimbo yako. Kwa hiyo na wewe leo naomba nikusihi sana, usione imani yako, dhehebu lako umefika, la hasha. Hata kama wamekuhubiria wewe umeokoka, la hasha. Sikiliza injili ya nyakati za mwisho, maana Bwana Yesu alisema dalili ya mwisho nyingine nyingi sana zimeshatokea, sio vita, njaa, kila kitu vimeshakwisha kutokea. Lakini ule Mathayo 24:14 akasema, lakini ule mwisho wenyewe hautafika mpaka injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe duniani kote. Kwa hiyo tunakuambia ni moja kati ya injili za mwisho zinazorejesha ufalme wa Mungu duniani. Zimegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Wale walio nje wanahubiriwa ili waingie ndani ya safina, na wale walio ndani ya safina lakini shetani akawapandia makufuru ndani, nao wanahubiriwa injili ya utakatifu ili waache vile vitu ambavyo makanisa yao yamehalalishia. Kwa mfano mapambo yote, hereni, sui cheni, pete, vyote, sui wanja, wigi, marasa, wanawake kuvaa suruali, wanawake kuwa wachungaji, vitu hivyo vingi sana vimehalalishwa kuanzia miaka ya 2000 kuja huku, baada ya shetani kufanikisha kuteka na kuingiza mafundisho potofu kwenye vyuo vinavyoandaa wachungaji. Huwezi kuyaona hayo mambo miaka ya 90. Huwezi kuta mchungaji mwanamke miaka ya 90, ni nadra. Ila wainjilisti, mwanamke anaruhusiwa kuwa mwinjilisti, hata kuwa nabii, huduma zile zote. Lakini madhabahu, Biblia inasema wanataka wanaume wasalishe kila mahali wakiwa wameinua mikono yao juu pasipo lawama wala mawaa. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha mbele ya wanaume. Kwa katikati ya madhabahu ya kusanyiko kuu, wanawake hawaruhusiwi. Hawaruhusiwi. Kwa lugha rahisi, huduma nyingine zote mwanamke anaweza akawa, lakini haruhusiwi kuwa mchungaji. Hiyo ndio moja kati ya injili. Na wale walio wanawake wachungaji tunazidi kuwa si. Tafuta mtu aliye mwaminifu, mkabidhi huduma ya uchungaji. Usiseme nimeenda chuo cha Biblia basi. Hapana, Mungu analiangalia neno lake kuliko chochote. Kama alimzuia Musa asiingie Kanaani, rafiki yake ambaye kwa kinywa chake mwenyewe ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 23 anasema hakuna mtumishi aliye mwaminifu katika nyumba yake kama alivyo Musa. Wakiwa wengine atasema nao kwa ndoto na maono, lakini sivyo alivyo Musa, kwa kuwa ni mwaminifu kuliko watumishi wake wote. Yeye anasema naye ana kwa ana kama mtu anavyozungumza na rafiki yake. Tazama hata uzuri wake Musa aliuona. Lakini siku Musa alipokosea, Mungu aliliangalia neno lake, hakumwangalia Musa. Tuogope sana wewe na mimi. Makanisa, ikiwa Mungu alilisukumia mbali Waisraeli, uzao wa rafiki yake Ibrahimu, walipofanya dhambi wakapigwa na maadui zao, wakauawa, wakatendewa jeuri, wakapelekwa utumwani, wakateswa, na Mungu akaonekana kana kwamba hawaoni au kana kwamba hajali yanayowapata. Wewe na mimi ni nani?
Hata tuhalalishe dhambi halafu Mungu atuone haya. Biblia inasema kama vile hakuonea haya malaika akawatupa katika vifungo vya giza milele, wale walioenda njiani ambao hawakuenenda kwa imani aliwaangamiza njiani. Hata tuacha wewe na mimi. Ogopa sana hukumu ya Mungu. Mungu sio anko. Leo watu wanasema naenda kwa Sir Jesus na nini. Sio mjomba wako, sio binamu yako, hata utamwambia shwari na nini. La hasha. Yeye ana tabia kubwa mbili, ni Mungu wa rehema, ana rehema elfu kwa maelfu wamjiao kwa toba, lakini anasema yeye ni Mungu wa haki. Akisimama siku ya hukumu hatapendelea uso wa mtu, hataangalia, hatasikiliza hoja zetu. Yeye vitu vyote anasema, tazama hata pumzi zetu ni taa ya Bwana. Ukikaa karibu na mtu anayevuta sigara, akitoa pumzi yake unajua hili limevuta sigara. He, huyu amekunywa pombe. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hatasikiliza, hatutabishana naye. Wengine wameandaa mawakili, wameandaa shilingi 2000 kumwambia Mungu umekosea, hukumu ya huyu bwana ilitakiwa aende mbinguni. Wewe Mungu, basi naomba chukue hii 2000 halafu angalia upya hii hukumu, ikiwezekana basi fanya figisu aende mbinguni. Hey, wakusikia na asikie sasa, lakini wakushupaza shingo unaweza ukaendelea kushupaza shingo. Mwalimu Chris Deogratias nikukaribisha sana katika channel yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni moja kati ya channel ambazo zinahubiri habari za ujumbe wa siku za mwisho. Kwa naomba nikusihi sana, kama unatamani kujifunza kweli yote, basi subscribe channel yetu na uwe unajifunza. Masomo mengi tayari tumekuletea na mengine Bwana anazidi kutuletea kila uchao. Kwa hiyo usiwe mvivu, usiwe na MB unaishia kuangalia comedy. Muda umekwisha. Ile siku ya hukumu tutalaumiana sana. Mwingine atamlaumu mume wake, mimi niliamini, kwa nini, kwa nini ulinizuia? Lakini utajilaumu mwenyewe kwamba leo ninaenda kutupwa motoni kwa sababu ya ujinga, nilimuogopa mume wangu. Aliniambia ataniacha, nikahofia kuachwa, nikaacha. Leo ninakwenda kuingia motoni. Watoto watawalaumu wazazi wao, wale wa dini watawalaumu viongozi wao wa dini, kwa sababu walikuwa wanaambia jamani, kuabudu sanamu sio shida, hawa wanaohubiri ni waongo, sijui hii 2000 ni hakika, sisi tunavaa mavazi meupe, mtu amini hii 2000 na kupeleka mbinguni. Siku utakapoujua ukweli, lakini utakuwa umechelewa, haitasaidia. Wote mtakuwa gerezani, hakutakuwa wa kumsaidia mwenzake. Hata huo muda wa kumpiga sio kufanya nini, utautoa wapi? Giza. Biblia inasema kuzimu, giza lake ni zaidi ya kiwi. Wezi hata ukamuona jirani yako, hata kama mmekaa umbali mdogo sana, lakini huwezi, kwa maana lile giza ni giza lake ni kuu, hatuwezi tukalisimulia. Kila mmoja atakuwa busy anashughulika na mateso yake, hakutakuwa wa kumfariji mwingine. Okay, ni kama ilivyotokea wakati wa Misri, kila nyumba kulikuwa na msiba, hakuna wa kutoka kwenda nyumba ya jirani kumfariji. Ndivyo itakavyokuwa wakati huu. Bwana akupe neema ya kubadilika. Bwana akupe masikio ya rohoni, sikia kile ambacho unaambiwa sasa na ukifanyie kazi, ili ile siku ya washindi tukaimbe nyimbo za washindi, wimbo wa Musa, wimbo wa wale watakaoshinda. Nimkaribisha Roho Mtakatifu. Yeye ndio kiongozi wetu, ndio mwalimu wa walimu. Mimi ni kasehemu kadogo sana, lakini yeye ndiyo mwalimu, ana uwezo hata mimi ninaponyamaza, yeye akaendelea kukufundisha kile ambacho hujaelewa. Ana uwezo wa kukufundisha maswali yote ulionayo, ana uwezo wa kuyajibu. Naam, hata ukiwa katikati ya usingizi, yeye ana uwezo wa kuwafundisha kwa kuwa yeye ni Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku nyingine na wakati mwingine tena. Umenipa uzima, umenipa afya kwa ajili ya kuendelea kuleta ujumbe uliokusudia kwa ajili ya watu wako. Ninajiweka mikononi mwako Bwana Yesu, nifundishe. Roho Mtakatifu, lile ulilokusudia kusema na watu wako, nipe sasa, nipe na lugha ya kuweza kulieleza. Ninawafunika kwa damu yako ya thamani popote walipo, kawape roho ya uaminifu mwanzo hata mwisho wa somo letu. Roho ya uvivu ikawe mbali nao, kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Amen. Basi mara ya mwisho tuliendelea, tulijifunza, tuliangalia moja kati ya tabia za manabii wa uongo Tukasema ni mara wamebeba kuzimu imewapa kusudi au injili ya mafanikio. Kwa hiyo ni watu ambao fuatilia mahubiri yao yote, 98% ni mafanikio, mafanikio, mafanikio. Na katika video iliyotangulia tuliweka sawa, tukasema sio kusudi la Mungu kwamba wewe uishi maisha ya mateso, la hasha. Tumeiweka vizuri, kwa hiyo tusirudie sana ili video yetu ya leo iwe fupi. Kwa hiyo hawafundishi yale, hawawekei mkazo yale mambo ya msingi yatakayokupeleka mbinguni, ambayo tulisema ni imani, ambayo imani hii lazima ishie kukiri kazi aliyoifanya Yesu Kristo msalabani, yaani ukombozi, ili upokee neema ya wokovu kwa kumwamini Yesu, kumkiri kwa kinywa chako na wewe toka moyoni mwako, na ili uhesabiwe haki bure na kusamehewa dhambi. Hicho kitu manabii wa uongo hawawezi wakakusisitizia sana wala kukusisitizia, kwa sababu wanajua utaikwepa jehanamu, na wao kusudi lao wameletwa wakuletee mafuta, wakuletee vitambaa, wakuletee maji ya upako ili unywe, ni makufuru hayo, ili uende jehanamu. Kwa hiyo hawawezi wakakupa maarifa ili siku moja uwakimbie, haiwezekani. Jambo la pili tulisema ni ubatizo. Na tukasema sio kila ubatizo tu utakupeleka mbinguni, kwa sababu tayari katika Mathayo 21:25 Bwana Yesu atuambia kuna aina mbili za ubatizo, ule uliotoka mbinguni na ubatizo wa kuzimu. Kwa hiyo manabii wa uongo wameshikilia ubatizo wa kuzimu, ubatizo wa vikombe, ubatizo wa visima, ubatizo, na mara nyingi hawasisitizi, yaani yeye yuko busy na mafanikio. Uponyaji, tunasema hivi, watu wengi ni wagonjwa kwa sababu wengi wanatembea nje ya kanuni za Mungu. Kwa hiyo wengi wamelogwa sana na wachawi. Kwa hiyo ndio maana hata watu wako tayari kusikia, awe ni mganga wa kienyeji, awe ni mhubiri, awe ni nabii, watakwenda kwa sababu wanateseka sana. Na kwa nini wanateseka? Kwa sababu wameziacha njia za Bwana. Na hata kama unafuatilia Bwana Yesu alipomponya mtu mmoja magonjwa akasema umeponywa magonjwa yako, lakini usirudie kufanya dhambi tena. Kwa hiyo magonjwa mengi, mateso mengi ambayo wanadamu tunayo leo hii ni kwa sababu ya dhambi tulizozifanya. Kwa hiyo tunachokuhubiria sasa, ukitembea katika njia za kweli za Mungu, ile neema ya ulinzi ya Mungu mwenyewe itakufunika. Mchawi hawezi kukuloga. Mchawi hataweza kukuharibia vitu vyako. Ndivyo hivyo ilivyo. Lakini kwa kuwa watu hawataki kutembea katika njia ya kweli, hawataki kusikia maonyo, wanataka shortcut, basi acha shetani awape shortcut, alafu muende mkaishie kuchomwa moto. Halafu jambo la tatu tulisema ni utakatifu. Kwa hiyo nalikumbuka nalipokuwa kwenye dini yangu nilipokuwa mdogo, tuliambiwa hamna wokovu duniani, na ubatizo tulibadilishiwa, tukabatizwa kwa ubatizo wa vikombe na tulibatizwa watoto wachanga. Na jambo la tatu ni utakatifu, na tukaambiwa hamna mtakatifu duniani. Lakini ukisoma Waebrania 12 ule mstari wa 14 anasema fanya bidii sana kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hakuna anayeweza akamwona Mungu hata mtu mmoja. Kwa hiyo na Biblia inasisitiza, soma nyaraka, soma Agano, anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ukisoma Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo hiyo ni kauli shetani aliileta duniani ili wanadamu wengi wajifariji, yaani waone kufanya dhambi sio wewe wa kwanza. Kama ni kutoa mimba, wangapi wametoa bwana? Usisikitike wala nini. Kama ni mwanamke kuvaa suruali, wangapi wanavaa bwana? Yaani ndivyo hivyo ilivyo. Shetani anatumia hiyo mbinu, hizo kauli mbiu za kuzimu. Hainaga ushemeji. Angalia ndoa nyingi sasa hivi, wengi wengi wanaogopa kukaa na wadogo zao. Kama ni dada ameolewa mahali, anaogopa kukaa na mdogo wake. Kwa nini? Kwa sababu kauli mbiu ilishapita ya kuzimu, hainaga ushemeji, na ni kweli imeharibu ndoa nyingi. Imeharibu ndoa nyingi sana. Lakini Biblia inasemaje? Inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata malazi yake yawe safi. Lakini kuzimu anabadilisha kauli ili watu wengi wajinga waishi kuzifuata hizo kauli ili wakachomwe moto. Kwa hiyo nabii wote wa kuzimu hata kufundisha hayo mambo matatu yanayokupeleka mbinguni. Anakupeleka kwenye mali, kwenye utajiri, kwenye kupata kwenda Ulaya. Anajua ni vitu ambavyo ni fumba na kufumbua, hautakuwa navyo tena. Ndio maana Biblia inasema uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Tusema hata kitabu cha Mithali anasema tazama mali Hazitamuokoa mtu siku ya ghadhabu ya Mungu, bali haki ndiyo inayomuokoa mtu. Kwa hiyo hata kuongoza kwenye kweli ili uwe na haki mbele za Mungu, la hasha, atakupeleka katika kitu wewe unaona cha thamani sana. Sasa kwa kuwa wanadamu tunaenenda kwa kuona, tunawekeza sana kwenye maisha haya tunayoona hapa duniani, tunajenga sana, tunasoma sana. Mwingine ana PhD ya elimu ya kidunia, lakini hata ka certificate tu ka elimu ya mambo ya mbinguni hana, na hataki kufuatilia, anaona yuko busy. Kama ni uchumi ya kidunia wanamuomba ushauri, lakini hajui chochote na hana mpango wa kufuatilia habari ya ufalme wa mbinguni. La hasha, ndio kusudi la kuzimu. Shetani ni mjanja sana, ili siku ile ikujie kama mtego unasavi. Yaani haujui hata sasa hivi siku nikiitwa mbele za Mungu nitaulizwa nini, usijue, ili usije ukajiandaa ile siku ukawa mshindi ukaingia mbinguni. Ndio maana shetani amekuletea uwe busy na vitu vingi. Utajifunza habari ya mpira. Kwa nini watu sasa hivi hamna wazee, watoto wala vijana, wote wako mbio mbio na mpira? Ili uwe busy yani kama Bwana Yesu alivyosema, ili ile saa ikujie kama mtego tunavyokunasa. Hujajiandaa kwa ulikuwa busy na mpira, wewe na mpira, wewe na movie, wewe na mambo shamla shamla za kidunia, movie mpya kila siku zinaingia nzuri, unafikiri ni kazi ya nani? Angalia sasa hivi mipira hiyo hawachezi watu kwa vipawa vyao. Movie nyingi sasa hivi hawachezi watu kwa vipawa vyao, ni mapepo matupu. Sio ni michezo gani? Hakuna ambako shetani hajaingia, hamna. Kwa hiyo hakuna, ni kila kitu ni ubatili sasa. Heri yake mtu ni mwenye akili atakayejua majira na nyakati. Sasa ni kutafuta ufalme wa Mungu. Yatosha muda aliyotumia kwa ajili ya kupoteza kwa ajili ya mambo yasiyo na faida ya hapa duniani, lakini sasa mwenye akili ni kushika njia ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Kukaribisha sana, kama ni mara yako ya kwanza, subscribe channel yetu ili tuendelee tunapoendelea kukuletea ujumbe wa mafundisho ya siku za mwisho. Usibaki nyuma, usije ukaachwa. Tuko kwenye kipindi cha mwishoni kabisa, kipindi cha neema, kipindi dhiki kuu iko malangoni sasa. Sasa tusikutishe kwa habari ya dhiki kuu. Wewe muamini Yesu Kristo kupitia hii injili ya amani tunayokuhubiria ili uwe mteule. Usiende kanisani kwa sababu unaogopa kufinjwa na wachawi, la hasha. Nenda kanisani kwa sababu unampenda Mungu, unatamani kukutana na Mungu katikati ya ibada. Ndivyo hivyo tunachotaka kukuambia, lakini iko dhiki kuu inakuja ambayo hatuwezi tukaieleza namna yake. Kwa hiyo nikukaribisha sana, kama ni mara kwa kwanza, subscribe channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Like video zetu, pia share kwa watu wengi wezavyo. Kama ni rafiki unampenda, basi mfikishie, ni kumpa habari ya uzima wa mbinguni, sio kumnunulia gauni. Unaweza ukamnunulia zawadi, sawa, zinabatilika, lakini urafiki wa jambo la msingi la kumpa rafiki yako leo ni kumfikishia habari za mbinguni, abadilishe mtazamo, abadilishe njia zake na maisha yake, ili siku ile tuwe wote katika ule mji wa washindi, na bahati nzuri watakaokuwako kule watakuwako milele na milele. Sasa leo tunaendelea na tabia nyingine kama sio ya 9, ya 10 ya manabii wa uongo. Ukiona mtu yote anafanya hiyo tabia, basi ujue huyo ni nabii wa uongo. Hizi ndio mbinu zao. Kwa hiyo tumekuletea ili usibabaishwe. Hata kama amevaa mavazi meupe isikutishe. Tabia nyingine ya 9 kama sio ya 10 au ya 8 ni wana tabia ya kutoa unabii wa kumtisha mtu. Wanakutisha, wanakupa vitisho au anakujengea, anakuja kwa saikolojia ujione kwamba umekwisha, lakini kwa kuwa umekuja kwake yeye ndio suluhu ya tatizo lako na hauna namna nyingine ya kuweza kuwa salama zaidi ya kufanya kile ambacho yeye anakutaka ukifanye. Hiyo ndio mbinu ambayo shetani anaitumia. Angalia waganga wa kienyeji, lakini pia manabii wa uongo. Kuwa waganga wa kienyeji na manabii wa uongo baba yao ni mmoja. Usikose, mimi siku siende kwa waganga, ninaenda tu kwa kunanunua mafuta ya kupaa kwa sehemu fulani. La hasha. Nabii wa kweli wa Mungu hauzi mafuta, hauzi vitambaa, hauzi karama ya Mungu. Ukisikia mtu hata anauza mafuta, wengine wamewekewa mpaka maduka, ni kazi ya kuzimu. Anafanya biashara au karama za biashara ya makanisa. Sikia leo, kama hunielewi tumia comments ujifunze, lakini ukishupaza shingo atakuja atakayenyosha hiyo shingo kwa pasi ya moto. Kwa hiyo wana hiyo tabia, napenda kutoa kukutabiria, lakini ataishia katika kukutisha.
Inawezekana lile analolizungumza ni kweli lipo, kwa sababu ana mapepo ya utambuzi. Shetani sio kwamba wakati wote anadanganya, la hasha. Ndio maana alimtokea Eva kwa kiumbe nyoka mwenye ndimi mbili. Ana maana kwamba anaweza akachanganya ukweli na uongo. Kwa hiyo kuna wakati anazungumza anayoyasema ni ya ukweli, kuna wakati anayozungumza ni uongo. Ndio maana ukisoma hata Zaburi ya 91 anasema pale, imeandikwa vizuri sana. Ukirudi kwenye Mathayo sura ya 5, wakati Bwana Yesu anajaribiwa, aliyoyazungumza alikopi kule kwenye Zaburi ya 91, ni ukweli. Kaangalie kwa Ayubu sura ya 1, anaulizwa unatoka wapi? Anasema ninatoka huko duniani. Umemwona Ayubu? Anasema nimemuona sana. Unamuona alivyo mwaminifu? Anasema ninamuona, lakini yeye sio kwa akili yake, ni wewe Mungu umemzingira kwa wigo pande zote. Hiyo ni haki ya wana wa Mungu. Ukisoma hata Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili, amezungumza hilo neno kwamba kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima pande zote, hivyo hivyo ndivyo ilivyo Mungu anavyowazingira watu wake pande zote kwa ulinzi wa kimungu. Kwa hiyo sio kwamba nabii wa uongo anaongea uongo tu, la hasha. Kwa hiyo atakutabiria. Katikati ya tabiri zake anaweza kachanganya uongo na ukweli. Ila katika somo hili sasa anakutisha, anakutengenezea mazingira ujione kwamba umekwisha. Yaani ujione kwamba yani usingefika leo, hey, wewe ungekufa. Wachawi kwenye kilinge wameshataja jina lako, leo ndio ilibidi uwawe usiku wa leo. Atatengeneza mazingira kiasi kwamba hey, unajiona kwamba sasa ndio wale wenye pressure, anaanguka chini, anamalizika kabisa. Anasema sasa nimefika kwa nabii hapa, basi fanya niambie chochote, niko tayari. Niko tayari. Ndio anasema sasa, ukiona sasa wale wajanja wanasema sasa ukiona mtu mteja amefika amejiachia hivyo, basi hapa ni ujue huyo, hicho ndio kichwa hicho, unajipigia hela unayotaka. Kuambia sasa fanya hiki, utasema watoto wa mtaani wanasema, na utasema tu na bado hujasema kwamba na hili nalo ni tatizo. Ndio kila anachokuambia, kwa sababu tayari ameshakwisha kukuteka, amekwisha kukutisha, na wewe hauoni hayo mambo kwenye ulimwengu wa roho, na wewe kweli umekutana na hayo mambo kama alivyo mganga wa kienyeji. Kwa hiyo anakuambia chochote katika hayo mazingira, utasema, utaitikia tu. Kwa kuwa nini? Kwa sababu tayari umeshafanyika mateka. Na wengi manabii wa uongo wengi wana nguvu za giza za kuwapumbaza wale waliofika kwao. Ndio maana nikasema kwa mfano wale wa Mwanza, usifikiri ni jambo la rahisi mwanaume kumuita mwanamke baba. Sio jambo rahisi. Yaani kwa akili za kawaida haiwezekani. Kwa wanavuviwa roho ya upuuzi, roho ya usingizi, wanaibwa akili. Kama vile Isaya 42 imesema watu hawa ni watu waliotekwa, walioibwa akili, wamewekwa kwenye magereza ya kipepo, akili zimeibwa. Kwa hiyo ni kama tuseme ni misukule. Ni misukule ndio. Kuna aina nyingi za misukule. Wengine ni watu kabisa, lakini akili yake imechotwa. Kwa hiyo anakuwa kama vile remote na TV unachagua channel unayotaka wewe, ukibonyeza channel fulani inatokea. Ndivyo hivyo alivyo. Akiambiwa muite mwanamke baba, anamuita kwa kuwa akili zimeibwa. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo hata wao wanafanyiwa wenzetu wanasema manipulation, yani wanapumbazwa. Akishapumbazwa, kwa hiyo wanafanyishwa chochote. Hebu angalia sehemu nyingine, wanafika kanisani, anavulishwa nguo, anaambiwa tunakuogesha maji ya upako kwa ajili ya kutakasa na ubatizo, na wanavua nguo. Sio akili ya kawaida, amepumbazwa. Kwa hiyo hata hapa anakutisha ili akupumbaze, halafu akumalize. Ndiyo mbinu ambayo wanaitumia. Mtumishi wa kweli wa Mungu, hata kama Mungu atamuonesha na atakuambia, lakini hatakuambia katika namna ya kukutisha, hata kuambia katika namna ya kukuonesha kwamba umekufa, kwamba yeye ndio suluhu, la hasha. Bado atabaki katika nafasi ya kuonesha kwamba yeye naye ni mtumwa tu, ila umwangalie Yesu Kristo peke yake. Huyo ndio nabii na mtumishi wa kweli wa Mungu. Hata kama una ugonjwa wa kufisha, lakini bado atakutuma, atakupeleka kwa Yesu Kristo. Hawa hapa katikati wameanza tu baada ya watu kufundisha, ndio sasa hivi nasema ni nani aliyekuponya? Ni nani? Ni Yesu. Sema ni Yesu. Lakini mwanzoni wengine waliwahi kutamka pokea kwa jina la fulani, yani kama yeye anaitwa labda John, anasema pokea uponyaji kwa jina la John. Ni baada ya watu kuanza kufundisha tabia za manabii wa uongo, wakaanza kujirekebisha kidogo.
Sasa mti utambulikana kwa matunda yake, sio kwa umefika tu chini ya mti umekuta tunda basi ghafla tukusema huu ni mchungwa, hali ukiangalia unaona ni maembe. La hasha, tunautambua mti kwa matunda yake, sio kwa. Ndio maana tulipoanza katika somo la video iliyotangulia tusoma kitabu cha Mithali, anasema sio jambo jema kusema kwa haraka jambo hili ni wakfu. Kwa hiyo usiseme kwa haraka huyu ni nabii wa kweli au ni nabii wa uongo, la hasha. Muda nao ni mwalimu mzuri sana. Waingereza wanasema time tells, yaani muda unaongea. Anaweza kaja mwanzoni akaanza vizuri, lakini kadiri siku zinavyoenda shetani anamwambia adhihirishe, ajidhihirishe waziwazi, anadhihirisha tabia zake, ndio utamjua huyu ni wa shetani. Lakini mwanzoni anaweza kaanza vizuri sana. Kwa hiyo muda nao ni mwalimu mzuri sana. Muda naye ni unaonesha, yani unazungumza muda. Unazungumza. Kwa hiyo usifanye haraka, la hasha. Anaweza akaja amevaa mavazi meupe, amevalia na mamisalaba, lakini ni wa shetani huyo. Kwa hiyo jambo la kwanza atakutisha, atakupa nabii wa kukutisha, atakutengenezea mazingira ujione ya kwamba wewe hauna namna nyingine zaidi ya yeye na kutegemea vitu vyake. Nimesema usubscribe, tunakaribia hiyo video kwa sababu tutaleta kwa kadri vile Roho Mtakatifu anavyoleta msukumo kwamba somo gani liletwe. Pengine tunafikiri tutaleta somo la mafuta sio na nini, lakini Roho Mtakatifu anatanguza somo jingine, kwa tunatakiwa tutii ili tuje sawa sawa na vile ambavyo Roho Mtakatifu anatuongoza. Kwa hiyo ukiona mtumishi yote wa Mungu anatoa unabii wa kumtisha mtu au anachonganisha, yeye huyo amekuloga mama yako, sio ni baba yako, sio ni kama mganga wa kienyeji. Ndio maana hata kwenye waganga wa kienyeji wakawaambia, jamani, yeye aepukeni ramli chonganishi. Kama mnaweza kuwasaidia wasaidieni, lakini hebu hatuna uhakika sana, na kwa sababu sisi hatuoni kama nyinyi mnavyoona, kwa hiyo hatuamini sana. Kwa hiyo epukeni basi. Kama wewe una uwezo wa kumsaidia msaidie. Ndivyo hivyo ilivyo sasa. Itafika kipindi hata kwa Yesu tuwekewe. Ndio kanuni ya shetani. Shetani ni mjanja sana, analeta watu wake waharibu, alafu aingie serikalini, airuhusu, aiamuru serikali waweke vizuizi, yani walete sheria kwa Yesu. Ni ujanja, shetani ametumia ujanja sana. Ni kanuni ilikuwa hivi, wafalme walienda kwa manabii kuuliza namna ya kuongoza taifa lao. Kwa hiyo serikali ilitakiwa iwe chini ya kanisa, sio kanisa chini ya serikali. Ila anachokifanya shetani ni hivi, anainua watu wake, wachungaji wake, mitume wake, manabii wake. Sasa wanafanya makufuru kiasi kwamba yanapotangazika kwa nje, mabinti wanatoka anasema nimelawitiwa madhabahuni, nimezinishwa, jamii nasema jamani, hawa watu sio salama, inabidi tufanye usajili, serikali iingie huko ndani. Tena itafika mahali mpaka itabidi CCTV kamera au watu wa usalama wao wanaingia ili tujihakikishie kama kweli wanachokifanya ni watu wetu watakuwa salama. Shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja. Yeye mwenyewe alileta, amejiingiza kwenye vyombo vya mawasiliano, akainua watu wake huku waingie, waanzishe uhalifu wa mtandaoni, baadaye tuletewe sheria ili tusajili line kwa alama za vidole. Kwa ana akili sana shetani. Alikuwepo kabla ya mababu wa mababu zetu, toka kabla ya Adam shetani alikuwepo. Kwa hiyo anajua jinsi ya kumkamata mwanadamu. Ndio maana naambia mwanadamu usijivune kwa akili ya nimesoma, nina degree, mimi si ni daktari, mimi si ni rubani. La hasha. Wengine wanavaa nusu uchi eti amesoma na ka degree ka elimu ya dunia. Eti ungalijua elimu yenyewe ulianza na kudanganya. Mtu wa kwanza alikuwa nyani, lengo akutoe kwenye leli. Usingejivunia, ungefanya tu ili upate riziki ya kula na kuishi, lakini ungeelekeza katika elimu ile ambayo itakupeleka katika uzima wa milele. Usingejivuna hata kidogo. Leo wengi naenda kuwashuhudia wanabinua midomo, ni wasomi, ana kamshahara, amekaa kwenye gari anashusha kioo, mbia sina muda huo, anabinua midomo, mbia sikiliza, sikutamki laana, lakini iko siku utatafuta, yani wewe mambo ubize utakuishia, utahangaika. Nabii Amos anasema wanawali wazuri watazimia kwa kiu. Sio kiu ya soda, wao wanaambia sio shusha moja baridi na nini, la hasha. Siku hiyo soda utaziona, utazikimbia. Siku hiyo pesa utakuwa nayo itakuwa takataka. Pengine hujawahi kuona. Mwaka mmoja wakati mabomu ya Mbagala nalipuka, bahati nzuri mbaya au nzuri, nilikuwa kwenye gari Mbagala Kuu.
Kwa macho yangu niliona watu wafanyakazi wa benki wanakimbia pale benki ya NMB Mbagala, wanaacha kaunta limejaa pesa. Lakini leo ukiwa katika amani, una shetani anakudanganya, unafikiri pesa ni ya msingi, unafikiri elimu ni ya msingi. Watu walikimbia, wenye elimu waliacha kila kitu wakakimbia. Hebu fikiria mtu anaacha boksi la pesa anakimbia. Kuna kitu cha msingi zaidi ya pesa? Kuna kitu cha msingi zaidi ya elimu? Ndio hicho ambacho kilimfanya yule keshia kwa macho yangu naliona keshia tena, wale wenzetu wale wa kaskazini, wale wanao ambao kijiko kikidondoka anasema hela ya kwangu ya kwangu, waliacha kaunta, anakimbia kusave, kutafuta amani, kutafuta usalama kwanza. Sasa ungekuwa na akili ungetafuta usalama baada ya kutoka katika huu mwili. Ndio ambao tunauzungumza hapa. Kwa hiyo usije ukafikiri uwe uko busy kutafuta pesa. Tafuta pesa, lakini kuna wenzako waliozikimbia pesa. Yuda alitafuta, shetani alimtengenezea mazingira ya Yuda jione na akili kutafuta pesa mpaka kuuza roho ya bosi wake, lakini alipozipata alifanyaje Yuda? Aliona ni takataka akazibwaga chini. Kwa hiyo uwe busy kutafuta pesa, lakini ole wako, ole wako mwanadamu, vute pumzi ya mwisho. Ulidharau watumishi wa Mungu, haukujiandaa kwa maisha ya umilele. Baba yako amekudanganya kwamba hakuna hukumu ya jehanamu. Ingia YouTube, andika, asema hakuna hukumu ya jehanamu, mfuate yeye. Lakini ungalikuwa na akili, ungalisikiliza sasa. Elimu yako ungeliweka pembeni, pesa ulizo nazo ungeziweka pembeni, sijui afya ulio nayo sasa ungaliweka pembeni. Tena ukitaka kujua uthamani wa afya ulio nayo, nenda ICU, nenda hata hospitali tu, angalau uwe na mazoea basi. Nenda gerezani ujue uthamani wa muda. Nenda gerezani, Bwana atakufundisha kwa kuona tu, kwa kusikia, utajua uthamani wa afya njema ulio nayo sasa. Huwezi, ungekuwa ungefunuliwa, Bwana angekufunuliwa walioko kuzimu sasa wanavyolia, wanaomba angalau sekunde moja. Tuna mfano kwenye Luka sura ya 16. Yule tajiri anamwambia, naomba angalau Lazaro achomve ncha ya kidole chake kwenye maji aniburudishe, angalau nipate pumziko kwa kuoshwa, kwa kupozwa na tone la maji kwenye ulimi tu. Lakini akamwambia, sikiliza, haiwezekani, haiwezekani. Sasa akatumia ujanja, labda niende nikwambie ndugu zangu, sikiliza, huko huko wako akina Musa na manabii, wasipowasikiliza wale. Hey, naomba nionye sana ulimwengu. Mwanadamu akiwa na afya njema ni jeuri. Mwanadamu akiwa na elimu ni jeuri, anabinua midomo. Mmoja ananiambia sina muda huo, sina muda mchafu. Anaunganisha na kwenda kasino. Hana muda mchafu wa kusikiliza injili leo, kwa na afya njema hajui maskini. Kumbe ni neema ya Mungu tu. Yaani labda watu wengi hawaelewi. Tuko kwenye kipindi cha neema. Kipindi hiki cha neema Mungu ameacha uhuru, wokovu uwafikie watu wa mataifa. Sisi watu wa mataifa tofauti na Wayahudi. Kwa hiyo sisi sasa katika kipindi cha neema, haijalishi maovu tunayoyafanya, madhambi tunayoyafanya, tumefanya dhambi sana, tumemuuzi Mungu sana sana sana. Angalia hata sasa hivi kwenye mitandao watu wanafanya mashindano kufanya ngono hadharani. Wanasema Olympic Sex Games na mengine mengi tumefanya. Hamna mpya, hamna ambayo hatujawahi kufikia. Sodoma na Gomora sasa hivi mji gani sasa hivi Sodoma na hakuna roho ya Sodoma na Gomora, hamna. Hamna. Kwa tumeshafanya sana. Ingalikuwa ni Mungu tu kutuangamiza, lakini kwa sababu tuko kwenye kipindi cha neema, ghadhabu ya Mungu imetulizwa. Hasira ya Mungu imetulizwa. Bwana anasema katika Ufunuo, angalia ni wapi ulipokosea, tengeneza. Ndio muda tuliopewa, ndio neema. Ndio neema tuliopewa wewe na mimi. Ndio neema. Tumekosea sana, hatustahili. Sio kwamba sisi ni wema wa Sodoma na Gomora ni wao walifanya uovu kutuzidi sisi leo. La hasha, ila tuko kwenye kipindi cha neema. Ingalikuwa wakati ule Bwana angeshakwisha kutufukia, ardhi ingegawanyika, ingetumeza tungali hai kama Kora na wenzake, tungepotea, tungesahaulika. Lakini iko neema, kipindi cha neema, Mungu ametuliza ghadhabu yake ili mwenye akili aifikie toba. Ndio maana anamwambia Timotheo, Bwana anataka watu wote waifikie toba ili wapate kuokoka. Ezekieli anasema Mungu afurahi kifo cha mtu mwovu.
Kwa hiyo haijalishi maisha yako uliyoyaishi, sikiliza injili ya uponyaji leo, sikiliza injili ya matengenezo leo, nenda katengeneze. Lakini ole wako ukishupaza shingo. Ole wako ukishupaza shingo. Kwa hiyo tumeona tabia hiyo ni tabia ya manabii wa uongo. Wao wanakutisha, wanatoa vitisho, halafu anajinua yeye kuliko hata Yesu mwenyewe. Kwa hiyo anakutisha, anakuonesha yeye ndio suluhu ya tatizo lako, yeye ndio uzima wako. Kama mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji angeanza kumshughulikia mtu, anamwita mtoto wake. Kwa hiyo anamwambia kila unapotaka kufanya lazima uje unione ili mambo yaende sawa sawa. Kama anataka kusafiri, iko hivyo. Kuna watu ambao ni watumwa, na wewe ni kualike, wewe ni mtumwa aina hiyo, njoo, umechoka. Nilienda sehemu fulani nikawa nabandika matangazo moja, akasema haya matangazo ya nini? Nimechoshwa na ndugu yangu ameenda kwa mganga, alipewa jini, sasa hivi jini linamchosha. Alisema arudishe, mganga amemwambia sikiliza, nikishalitoa alirudishwi tena kwa sababu tayari yako mengine yataleta fujo. Kwa hiyo hilo ni shauri yako, utajua jinsi utakavyomalizana nao. Kwa hiyo pengine umechoshwa na hayo maisha ya kutumika na ulimwengu wa giza, nikukaribisha, iko neema. Pengine ni mchawi, umechoshwa na uchawi, nikukaribisha sana kwa Yesu. Wako waliomtumikia shetani, lakini baada ya kuisikia sauti ya injili ya Yesu Kristo wakaacha kila kitu, wakaacha uchawi, na sasa wanamwabudu Mungu wa kweli na wanamtumikia Yesu Kristo. Kwa hiyo usijinyonge. Umefanya dhambi, usijinyonge. Unayo nafasi ya kutubu, unayo nafasi ya kutengeneza. Asiye na nafasi ya toba mbele za Mungu ni shetani na wale malaika walioasi pamoja naye peke yake. Wewe na mimi bado tunayo nafasi, lakini asikudanganye mtu kwamba ukifa hujatubu, hujapokea neema ya wokovu, hujatubu dhambi, kuna namna wengine watakuombea unaenda mbinguni. Hiyo ni injili ya kuzimu. Wa kuiamini amini, lakini heri yake mtu yule atakayeamini injili hii ya sasa. Kama ni mara yako ya kwanza, kasome Zaburi ya 49 mstari wa 7. Hakuna anayeweza kumwokoa ndugu yake kwa kumpa Mungu fidia yoyote. Kwa asikudanganye mtu kuna shilingi 2000 inampeleka mtu uzimani, hakuna. Naomba nikusihi sana, share video yetu kwa watu wengi wezavyo, lakini usisahau kusubscribe. Nikukaribisha katika video inayofuata. Tunaenda bado siri za haya matendo ya manabii wa uongo ni mengi. Tunaendelea kuyaleta na tunaenda haraka ili tupate kufikia ujumbe mwingine ambao tayari Bwana amekwisha kutupa kwa ajili yako, ili Bwana Yesu kabla hajafika tuwe tumefikisha ule ujumbe wote, ili wa kujiponya nafsi zao na jehanamu ya moto wawe wajiponye kwa jumbe hizi. Kwa hiyo nikusihi sana subscribe video zetu na washirikishe rafiki zako. Kama unampenda rafiki yako basi jaribu kushare pamoja na kwake ili akisikiliza. Akishupaza shingo, akikutukana matusi, usivunjike moyo, kwa sababu ni ulimwengu wa giza. Mtumishi Paulo anatuambia katika Wakorintho sura ile ya 4, injili yetu haijafichika, ikiwa imefichika ni kwa wale wanaopotea, kwa sababu Mungu wa dunia hii, yani shetani, amepofusha fikra zao, ametia giza mioyo yao ili isiwazukie nuru ya injili ya Yesu Kristo, wasije wakaamini kisha wakaokolewa. Kwa hiyo usistaajabu, ni ulimwengu wa giza unapambana sana kuzuia wala hao watu wasikutane na injili. Lakini usichoke, akikutukana, ajapo kutukana matusi mengi, ajapo kupiga hata kwa makofi, usivunjike moyo, maana hatujatoa tone la damu kwa ajili ya wokovu wetu. Utavishwa taji siku hiyo, kila chozi utakalolitoa kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo, ikiwa ni kwa njia ya halali, litafutwa. Kwa hiyo usione aibu kudhalalishwa makazini, wapi, kwamba huyu ana kiherehere. Usione aibu, iko siku ya kuveshwa taji. Danieli 12 ule mstari wake wa 2 na wa 3 ameweka wazi. Bwana kutie nguvu, Bwana kutie wivu. Tunaweza tukaendelea kujifunza kupitia comments. Nikukaribishe sana katika channel yetu, lakini kama una ushuhuda, sio story ya kutunga, unao ushuhuda wa maisha yako ambao unalijenga kanisa, unaweza ukarekodi au tukawasiliana kupitia comments, tukaona namna ya kuweza ili kulengo la kulijenga kanisa. Lengo ni kulijenga kanisa. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akuhifadhi hai. Shalom, shalom. Nikukaribishe tena katika mwendelezo, katika video inayotangulia tuendelee kujua siri za manabii wa uongo ili walio chini yao wakimbie.
Na wafuate sasa njia ya uzima ielekeayo Sayuni. Bwana kuhifadhi hai, Bwana kutetee, Bwana kuinue walio wagonjwa, Bwana akawaponye walio katika vifungo mbalimbali. Ninatamka kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shalom, shalom. Bwana kutunze. Amen.